Mashaka.
Kwanza tunapiga nyimbo ya Kihehe kwanza. Na mama inogile inogile inogile. Na iyuba inogile inogile inogile. Na kosi inogile inogile inogile. Na kosi anogile anogile anogile. Eh bana, unajua hii nyimbo kwa nini nimeimba? Kwanza tulikuwa kwenye msako wiki zima. Tumeanza msako wetu tangia ile siku ya Jumamosi na unajua tunausaka huu msako kwa sababu gani? Unajua kuna sikukuu hapa katikati hapa. Kuna Krismasi, kuna mwaka mpya. Na siku zote nasema sikukuu lazima iwe na shereheshaji na sikukuu hiyo hiyo lazima iwe na walinzi. Kwa hiyo siku ya Jumamosi tumetafuta walinzi ambao ni maafande, tumewaalika, wamekubali kuja kutulinda kwenye mwaliko wetu ambao ni sherehe kati ya wananchi na wale wauza juisi wa aka wauza lambalamba aka wauza popcorn.
Mbona umeenda kuanza mbali? Nataka tuanzie pira la leo hapa kwanza. Pira la wagosi na pira la wananchi.
Pira wagosi. Mimi na jamani, hata mchana siwezi niliongea na wewe au sikuongea na wewe, nilisema kuelekea mechi hii baina ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya hawa wacheza kiduku aka wacheza sengenge aka wacheza baikoko, nitawauliza kwenye mechi ya mwisho kwa nini walinisumbua kwenye michuano ile ya Azam Federation Cup. Nitawauliza hivi siku ile walitufunga, zile nguvu walizipata wapi? Hivi unashindana na bingwa wa nchi unamsumbua sumbua wewe Coast aka mcheza sengenge. Nitasema nitawauliza 45 za mwanzo, nitawauliza 45 za pili. Wakinijibu basi nitakuwa nimewacha salama, ila kama hawatonijibu basi watakuwa wamekubali kwamba siku ile tulitumwa. Kwa sababu mtu wa kutumwa na yule ambaye anakuja kwa mchezo wake binafsi unamwangalia tu. Kwa siku ile tumekubali kwamba wale walitumwa, walikuwa wamepewa pesa waje tuzuie tuchukue Azam Federation. Kama unavyoona tumemkunguta kwenye dakika ya 120 tukabeba kombe kwenye Azam Federation. Tukaenda kwenye mzunguko huu wa juzi juzi kwenye ligi kuu tukamuuliza pale tena, ilikuwa Tanga kama sio Tanga Arusha, tukamuuliza hivi ile sare mpaka unatusumbua tunakwenda kwenye 120 ili kuwaje kwaje? Eh bwana, tukamgaragaza pale. Alafu yeye ndo alikuwa kwanza kunifunga lile goli na tukamuuliza ilikuwaje? Eh bwana, tukatoka na pointi 3. Kwa siku ya leo sasa wamekuja tukawa tunamuuliza tena, unasemaje, tukukungute 5 au tukukungute za kawaida? Amekubali yeye mwenyewe tumpige 3. Unaona bwana? Kwa unaona ni jinsi gani kwamba sisi wa kutuzuia katika michuano ya ligi kuu hatumuoni, wa kutuzuia hata kwenye FA kama ulivyoona tumeanza kwa mbwembwe, tumeanza kumpiga mtu jaba hapa, hatumuoni. Kwa hiyo walisema kwamba atatuzuia polisi afande, tushamwalika tayari kashakubali kuja kutulinda sikukuu. Sasa tumetafuta wacheza viduku hawa, wacheza sengenge hawa, na wao wamekubali. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani sasa hivi washahama, sasa hivi wanasema kwamba watakuja kutuzuia sijui Azam si Federation nani wale Azam FC sijui ndio watakuja kutuzuia tarehe 25. Nasema kuelekea mechi ya tarehe 25 kilichomnyoa polisi aka afande ndo kitakacho kuja kumnyoa huyo muuza lambalamba. Kilichomnyoa Coast siku ya leo ndo kitakacho kuja kumnyoa ule muuza lambalamba. Kwenye mechi ya kwanza ambayo tulicheza na wale wauza lambalamba aka Popcorn, tuliweza kutoka sare. Sasa tutamuuliza ni kwa nini ulikata container la juisi? Sisi tunavyojua container lina futi 40, kwa nini ulitugia futi 20? Na kwa nini container lilikuwa limeenea futi 40, lakini ulitugia kipisi? Tutakuja kumuuliza siku ya tarehe 25. Eh bwana, sio siku nyingi, siku ya Jumamosi.
Sawa, ni tarehe 25 hapo mnakwenda kukutana nao. Pengine kitu gani ambacho umekiona leo kwenye kikosi chako na unajiamini kwamba mtaenda kuchukua alama nyingine mbele ya Azam FC?
Kwanza leo kuna wachezaji kama mwenyewe ulikuwepo ndani, kuna baina ya wachezaji akina wakili msomi, wazee wa kuhukumu kesi ndani ya kifungo nyue, mwenyewe unajua kabisa ndani ya kifungo nyue chomoki. Morrison hakucheza, Biglima hakucheza, hata huyo nani Mzize unaona ameingia dakika zile za mwishoni mwishoni, kapasha pasha tu kawaonyesha Azam kwamba mimi nililokwenda shule, Mungu wangu nilokwenda shule na kuja kupasha pasha siku ya leo. Na ndio maana kutaka kuwafunga kosi kwa sababu walishaona tayari hawa washalala yebo Jumatatu. Kwa hiyo mimi napasha pasha kuelekea mechi ya tarehe 25 baina ya Yanga dhidi ya wauza juisi. Kwa hiyo Azamu siku ya Jumapili tunaomba tuletee container lile lote lenye futi 40 na mi wananchi wote mikoa ya Dar es Salaam pamoja na viunga vyake wasije hata na shilingi 100. Kontena la juisi letu tutalijumua hapa, tutajinafa za siku kuu ya Krismasi kwetu sisi itakuwa mwemwele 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 mwemwele. Waje na kiingilio tu. Ni jinsi gani nitakavyompelekea pira kifurufumbi huyo Azam siku ya Jumamosi ya Mungu. Eh bwana, Dube atanieleza ni kwa nini aliitwa Dube. Mayele jamani anazidi kupeleka salamu huko pili huko Kanasa huko. Unaona bwana. Huo ndio tofauti kati ya baina ya Yanga na wale wazurulaji. Mtu anashinda Jumanne, Jumatano yuko pale pale, lakini mtu anashinda Jumatatu anaongoza ligi. Huo ndio tofauti bali tofauti Tofauti baina ya Yanga dhidi ya wale wazurulaji FC aka wapanda magari ya kwa Mparange. Eh bwana, Jumapili wananchi njooni uwanja wa kwa Mkapa, na nasikia li uwanja lao walimama nanasi kule, nasikia wamehama kule. Kwa wanakuja machinjioni, mwambieni aje hapa na kontena la juisi aone tutakavyolijumua jumla. Safari hatubebi kipisi cha kontena sisi cha juisi sisi.
Shukrani sana.
Eh bwana, poa poa.